Hujambo mtazamaji, natumai mzima wa afya popote pale ulipo siku hii ya tarehe 12 mwezi Disemba mwaka 2022, siku ambayo Kenya inasherehekea siku kuu ya Jamhuri. Natumai mzima wa afya popote pale ulipo. Karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN, ni kujuzi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati. Na tuking'oa nanga, tuanze na taarifa ya sikukuu ya Jamhuri ambapo Rais William Ruto ametimiza ahadi yake ya kuwapa waliohudhuria hafla ya Jamhuri mafunzo ya teknolojia yatakayotolewa na Chuo Kikuu cha Arizona, akiwataka Wakenya kukumbatia utandawazi ili kuimarisha uchumi. Hata hivyo, Wakenya wengi waliojaribu kusajili kwa kozi hizo walikuwa na wakati mgumu kufanya hivyo, haswa kwa wale ambao hawana simu za kisasa. Naam, ndo baadhi ya masuala ambayo yameibuka kutokana na shamra shamra na sikukuu za siku ya Jamhuri hii leo. Tutakuwa tunakuletea kina cha taarifa hizo kwenye taarifa zetu za hapo baadaye. Lakini kwa sasa tuelekee kwenye kaunti ya Kirinyaga ambapo gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru pamoja na kamishna wa kaunti hiyo wameagiza kufungwa kwa baa zote zinazoendesha shughuli zake bila leseni pamoja na zile zilizo karibu na makazi ya watu katika kaunti hiyo. Viongozi hao wamesema kaunti hiyo inapoteza jumla ya shilingi milioni 100 kwenye ushuru.
Wale ambao hawajalipa miaka 3, kwa sababu tulianza kwanza na shida ile ya COVID. Hiyo mwaka wa COVID tuliwasamehea. Tulikuwa na mkutano kabla ya uchaguzi na tukawasamehea mwaka ule wa COVID na nusu. Kwa hivyo miaka hiyo ingine 2 walikuwa walipe na kuwe na mpangilio wa kulipa ndio tuweze kufikisha target ya ushuru wetu. Kuna wale wana nyumba wanakuja, wengine wanapewa license ya kujenga, lakini wanaambiwa wajenge ghorofa tuseme 4, lakini mtu anaona ni mjanja, anaongeza ghorofa zingine 2, na mahali ambapo amechimba hakuchimba foundation ya ghorofa 7. Kwa hivyo tuko na kesi kama hizo 2 hivi, na tumeambia wenye nyumba hatutakubalisha watu wa Kirinyaga kuingia kwa hizo nyumba kwa sababu it is not safe, na tunawaambia wa comply na regulations kulingana na vile wameambiwa na experts.
Na zaidi ya vijana 200 kutoka Kenya na Uganda wametangaza kukabiliana vilivyo na ukeketaji, ndoa za mapema pamoja na mimba za utotoni. Vijana hao wa kiume na wale wa kike walio na umri wa kati ya miaka 12 na zaidi kutoka shule mbalimbali walipokea mafunzo kuhusiana na masuala kadhaa kuhusu masuala yanayohusu maisha yao kama mbinu ya kuvuka kutoka utotoni. Miongoni mwa masuala yaliyotiliwa uzito ni kukomesha ukeketaji, maambukizi ya HIV, ndoa za mapema, haki za watoto, ubakaji pamoja na haki za mtoto wa kike miongoni mwa masuala mengine.
Wanafunzi, return the same favor to your teachers.
Makofi ya Ng'oria Luka. Alafu ya mwisho sasa tuko na
We had a very good session. As Alale, the challenges that we are facing, the FGM, mostly in those places that not all people are educated, and also there's early marriages and drug abuses.
Kama World Vision imekuwa kama desire. It has been our desire or our prayer to begin our program in Alale because of issues of cross-border FGM and child marriage, where perpetrators have been running, crossing over to Uganda, to their cousins, forgot cousins in Uganda. And so today we are just celebrating one of the milestones that we are making as an organization. For a long time, issues of FGM has revolved around women and girls. But then we realized that we were doing so little in terms of the impact that we were making. So we decided we are also going to involve boys in this process so that they can understand really what the issue of FGM is. Something that I've realized in this community is that boys do not know exactly what girls go through.
Na tukirejelea taarifa yetu ya hapo awali, Rais William Ruto ametimiza ahadi yake ya kuwapa waliohudhuria hafla ya Jamhuri mafunzo ya teknolojia yatakayotolewa na Chuo Kikuu cha Arizona, akiwataka Wakenya kukumbatia utandawazi ili kuimarisha uchumi. Hata hivyo, Wakenya wengi waliojaribu kusajili kwa kozi hizo walikuwa na wakati mgumu kufanya hivyo, haswa wale ambao hawana simu za kisasa. Na asilimia kubwa ya kesi zinazoshughulikiwa na mahakama ya Mpeketoni kaunti ya Lamu ni visa vya dhulma za kijinsia huku visa vingi katika maeneo ya mashinani vikikosa kuripotiwa. Mwendesha mashtaka katika mahakama hiyo Kyalo Wambua amebainisha kuwa visa vya kunajisiwa kwa watoto, ukeketaji na vita baina ya wanandoa vimekithiri katika maeneo hayo. Kutokana na ongezeko la visa hivyo, wito umetolewa kwa serikali ya kaunti hiyo kujenga hifadhi ya waathiriwa wa dhulma za kijinsia katika eneo hilo.
Kumekuwa na issue za GBV ambazo zimekuwa rampant. Kuna mambo ambayo yanahusu FGM, kuna early marriages, kuna intimate partner violence, na kutokana na ofisi ya DPP hizi ni kesi ambazo zinafailiwa sana pale kotini.
SGBV ndio mengi zaidi, haswa kesi za defilement. Kisha tuko na mambo ya assault cases na vita dhidi ya bibi na bwana. Hizo ndo mingi sana katika ambazo zinachukua kipaumbele mara mingi huku kwa kufuatilia, na hizo ndo cases mingi sana.
Kule mashinani hizi kesi ziko tele kwa sababu wengi wanaogopa kwenda kuripoti kwa sababu wanaona kwamba huenda wasipate haki yao. Na tunawahimiza kwamba lile swala likishafika kwa mkono wa sheria, bila shaka linashughulikiwa. Yule wa kuchukuliwa sheria anachukuliwa sheria.
Ni watekelezaji wa haya mambo ni wanafamilia sana sana, si kwa eti inafanywa na mtu wa kando, ni yule mtu wa karibu sana, na huwezi kupata haki kama yule mtu bado utaendelea kukaa naye, sababu ile tishio na uoga mwingi, ni labda mtu hata ninio. So inapasa jambo likisharipotiwa kama vile mtu anatengwa.
Na tukijikita kwenye masuala yanayofungamana na afya, shirika moja lisilo la serikali limeanzisha mradi wa kuangazia magonjwa yanayoathiri watoto katika maeneo ya Lurambi na Ikolomani, kaunti ya Kakamega. Mradi huo unaojulikana kama TIMSI unapiga jeki takriban zahanati 19 kwa kutoa vifaa vitakavyoimarisha utoaji wa huduma kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5. TIMSI ni mwongozo ambao unaifanya rahisi kutambua ugonjwa unaomwathiri mtoto.
I have my senior here, Madam Rose Muhanga and Honorable Boniface Osanga to come and address you.
Kuna mapendekezo tumeyapata na katika vijiji kwa ajili ya afya zetu haswa za mama na mtoto ambazo tungeomba washirikishe katika bajeti zetu na wazipe kipaumbele na zishirikiwe mara moja. Moja wapo ni kama vile tuligundua mambo mengi yanayoguza upungufu wa afya kwa jamii inatokana tu na kukosa fedha za kutosha. Na kwa hivyo kama facility ama health centers zetu zinaweza kuwa na pesa za kutosha, basi tutakuwa na uwezo wa kuhudumia watu wetu katika level ya chini hata kabla ya kwenda juu sana.
Na sisi kama viongozi, mashirika haya yametueleza ya kwamba yanataka hii vifaa sikuwe kwa all dispensaries and all the hospitals in this county. And as leaders, I want to assure that in the budget making process, we have started na CIDP. CIDP tayari hii kifaa tumeweka kwa CIDP.
Our CHVs are doing a very commendable job in the communities to enlighten them so that they can be able to access facility and get proper healthcare treatment. So as a member of County Assembly, we commit today that as we go back to the County Assembly to ensure that we push for proper budgeting and financing.
Tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na afya, familia zisizojiweza kwenye kaunti ya Murang'a zitanufaika na huduma za bima ya matibabu ya NHIF kuanzia mwezi Januari mwaka ujao. Watakaonufaika watakuwa na uwezo wa kupokea huduma za matibabu bila malipo kwenye hospitali zote za umma zilizoko kaunti hiyo. Kulingana na Gavana Irungu Kang'ata, mipango yote ya kufanikisha huduma hiyo itakayogharimu kima cha shilingi milioni 170 imekamilika.
There is no better way of putting money in your pocket than being an active member of NHIF. Because for those who pay 500 shillings a month for their family, they can be able to get dialysis of up to 1 million per year. For those who have been paid for, they are able to go and get specialized surgeries. That is how to put money in the pocket, because what NHIF is doing is that it is saving you from spending money that you do not have. How many people become poor every year because of what we call catastrophic spending?
Na tukirejea kwenye taarifa yetu ya hapo awali, Rais William Ruto ametimiza ahadi yake ya kuwapa waliohudhuria sikukuu na hafla ya Jamhuri mafunzo ya teknolojia yatakayotolewa na Chuo Kikuu cha Arizona, akiwataka Wakenya kukumbatia utandawazi ili kuimarisha uchumi. Hata hivyo, Wakenya wengi waliojaribu kusajili kwa kozi hizo walikuwa na wakati mgumu kufanya hivyo, haswa wale ambao hawana simu za kisasa.
Innovation is frequently associated with technology, and we must avoid the pitfalls of viewing technology and innovation as a preoccupation with things at the expense of people. The most consequential breakthroughs in technological innovation have greatly enhanced human well-being. Among the Innovation Week's champions are the winners of 2022 Hult Prize Eco Banner from St. Paul's University, who employed the concept of green and circular economy to produce biodegradable sanitary pads from banana fiber. I have asked the Ministry of Education, in recognition of their innovation, to work with these young innovators on the delivery of our commitment to provide sanitary pads for schools in Kenya. The Kenya Innovation Week attracted large global technology firms whose senior leaders made their way to Kenya to witness firsthand the magnitude of the innovation potential of our Silicon Savannah. We have agreed on partnerships to support local organizations in providing opportunities for young people to acquire training and skills on various aspects of digital productivity.
Na sasa tuzamie hili ambapo wito umetolewa kwa makanisa kuwajali na kuwakumbuka mayatima na wajane msimu huu wa sikukuu. Hii ni baada ya habari kuibuka kwamba watu hao mara nyingi huwa wamesahaulika katika jamii. Akitoa wito huo, mhubiri Josephat Nyari na ambaye anahudumu na kanisa la Kings Assembly Family upande wa Kitengela, aliitaka pia serikali kuwajali wenyeji ambao hawana chakula chochote na hivyo wamekuwa wakilala njaa. Ujumbe wake uliungwa mkono na kiongozi wa kanisa hilo Francis Mutuku.
Tunaomba sana kwamba kama viongozi wengine wa makanisa na viongozi wa maeneo mengine tuweze kuinuka na kusaidia sana jamii ambazo zinatabika. Kumekuwa na ukame ambao watu wanasema tu ukame. Kuna watu kweli ambao hawajui vile kiwango cha ukame kimeweza kuathiri watu kwenye eneo la Kajiado au maeneo mengine. Na mimi nasema Kajiado kwa sababu tuko katika eneo la Kajiado.
Au si wakati wa kuhubiri tu, bali ni wakati wa kuguza nafsi za watu walioathirika na wale wako na shida.
Sana sana kwenye huu msimu wa Krismasi, makanisa naomba tukaweze kusimama na tukaweze kusaidia mjane ambao wako mahali, mtoto yatima ambao wako mahali kwenye hii nchi na kwenye huu mji.
Mashirika ya kijamii katika kaunti ya Mombasa yanahofu kuwa visa vya ulawiti dhidi ya wavulana wadogo kama mojawapo ya dhuluma za kijinsia vinazidi kuongezeka. Haya yanajiri wakati taifa limesajili visa 10,000 na vya dhuluma za kijinsia mwaka huu pekee. Hata hivyo, baadhi ya wanaume wanaodhulumiwa na wapenzi wao wameendelea kujitokeza ila kupitia njia ya simu pekee. Tobias Chanji na taarifa zaidi kuhusu jinsi mashirika yameungana katika kuhamasisha vijana Mombasa.
Mwanamke huyu ambaye tumembandika jina la Sara anasononeka sana. Mwanawe wa kiume alilawitiwa na jirani wakati wa janga la korona. Jirani huyu alimdanganya na pipi majira ya jioni na kisha kumtendea unyama kwa kumlawiti.
Saa kitambo ifike asubuhi alikuwa na nimechange shiti tatu, maanake alikuwa kila wakati akipumua inatoka tu kama vile.
Kilichofuatia ni vitisho kutoka kwa mtuhumiwa huyu.
Akasema hapa mimi nitafungwa, lakini lazima nitamalizana na nyinyi.
Sara tayari amelazimika kugura hadi mitaa mingine ambapo amebadilisha makao si mara moja, alimradi apate kazi ya kijungujiko ya kukidhi familia yake changa. Hiki ni kisa kimoja tu kwenye vingi vya dhuluma za kijinsia.
Unapata hata mzazi ameishi na mtoto na ni wa stepmother, hajamchukulia ule mtoto kama wake.
Mashirika ya kijamii katika kaunti ya Mombasa sasa yanasema visa vya dhuluma za kijinsia vimeongezeka maradufu, huku waathirika wakikosa kuripoti.
Young people are majority affected with issues of gender-based violence, and specifically when it comes to issues of rape and sodomy, we've seen that there's been a rise of cases amongst the youth.
Sodomy huwa sana sana watoto wanabakwa na watoto wengine hawasemi. Na kusema la kweli, mwenye kubaka si mtu ambaye hakujui. Mwenye kubaka ni yule mtu ambaye anakujua zaidi, ndio huwa anabaka mtoto.
Miongoni mwa mashirika haya ni Pwani Youth Network ambayo yanaendelea kuhamasisha vijana ili kuwa na upungufu wa visa hivi. Yametaja vilevile kuwa wanaume wanaodhulumiwa na wapenzi wao wameanza kujitokeza japo kupitia simu.
Kitambo wanaume walikuwa hawaongei, hawasemi kama wanapigwa, hawasemi kuwa wanafanyiwa unyanyasaji wowote. Lakini tangu tupate hii toll free number kutoka Renvain, Sauti ya Kina Mama, Action Aid wametusaidia. Hii toll free number imefanya urahisi kwa kazi ya wanaume. Wanaume wanapiga simu, mnaongea, hataki kuja umuone, but saa ingine inabidi aje, but before kuripoti, na ripoti na toll free number ambayo ziko hapo mbele yako, utaziona.
Wakati wa hafla hii vijana walishiriki sanaa kama mojawapo wa njia ya kupasisha ujumbe wakati wa siku 16 ya kampeni dhidi ya dhuluma za kijinsia.
Hizi ni dhuluma za kijinsia zenye mimi naweza fanyiwa ama wewe waweza fanyiwa kulingana na mienendo za watu zenye hazijakupendeza.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Na kama njia moja ya kutambua talanta pamoja na maeneo yasiyo na umaarufu na yaliyo na uwezo wa kuvutia watalii kaunti ya Embu, kaunti hiyo imetangaza mipango ya kuandaa hafla tatu kila mwaka katika maeneo hayo. Kulingana na waziri wa biashara na utalii katika kaunti ya Embu, Jamal Runyenje, hafla hizo zitasaidia pakubwa kuuza kaunti hiyo.
Tumekuwa na competitors wengi including one lady from hapa Embu. Wote wamefanya vizuri. The challenge ilikuwa 2-day event. Tulianza jana Saturday na ikaendelea leo Sunday. Kumekuwa categories kadhaa, intermediate, beginners na experts, na kila kitu imeendelea vizuri.
Hii festival iko na umuhimu sana kibiashara kwa sababu inaweza kufungua Embu County kama destination ya investment, inaweza kufungua Embu County kama destination ya utalii, Na nafikiri hata wageni wale wametembea siku ya leo umeona ni wengi, na hakika wameleta some resources to the county.
Sisi ndio timu pekee katika zile timu zote zilikuwa zinashindana leo hadi wale experts yenye imemaliza course sita zote. Stages sita zote ni sisi pekee tumemaliza. So kwa hiyo hiyo imenifurahisha sana. Nasikia nikiwa na motisha wa kuendelea. Unajua hii kitu ya off-road driving na challenges ni kitu yenye napenda, ni kitu yenye niko na hamu naye sana, ni kitu yenye ni mchezo ambao naupenda.
As a government, we came on board to support them because they are people from Embu and we are here to support Embu, to support Embu talent. As a Department of Youth and Talent and Sports, tuko hapa kusaidia vijana wetu ambao wako na talanta tofauti tofauti. They've been given a platform to showcase their talents, and we thank the organizers for that. We also thank the organizers for recognizing the different gender, that is male and female. Tumekuwa na participants ambao ni wanawake in this event, 4x4 challenge, which is a very rare event to see.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanifikisha kikomo cha taarifa za Mbiu ya KTN alasiri ya leo. Nimekuwako hadi ya Mwasiwa akiridhia Maulana. Kesho pia ni siku.